Kwa hiyo yani hapo yani unataka kujua kweli?
Kama upo nifahamishe, kama upo nifahamishe.
Eh. Unataka kufahamu basi mimi yule ni mpenzi wangu.
Unataka kufahamu gani basi yani mpenzi wangu? Hivyo una akili kweli? Zinafanya kazi kichwani kwako? Kwa hiyo umeniita mimi kutoka kule nilipotoka kule, tunajua lolote lile nipige na nafika hapa, unaona unaambia ni mpenzi wangu. Yaani kwamba kuja kunidhalilisha, si ndio?
Hamna, mimi nimekuita nje kukutambulisha. Au utaki?
Wewe. Wewe. Kwa hiyo mimi sasa nimekuwa mtoto sasa hivi, yani nachezewa kama yani kama mdoli yani. Na unaniambia chochote unachokitaka kwa muda wowote yani.
Hey, basi hapo mambo yasiyo mengi.
Ah, nisikize vizuri. Fika, unajua kabisa siwezi kukuelewa. Shika simu yako. Nataka twende fika mimi na wewe pale mguu kwa mguu ukanitambulishe kuwa yule ni mtu wako.
Okay, twende. Twende.
Tangulia.
Maji yako mazuri.
Jafet.
Eh.
Ah. Nataka nimtambulishe kwako ili afahamu mimi ni nani wako.
Ah. Eh.
Breeze. Mimi ni mpenzi wangu.
Kwa hivyo vimeseji mnavyotumiana na simu mnazopigiana zinafanya mimi niamini kuwa wewe ni mpenzi wako, au sio?
Yeah.
Hivyo unajisikia tukiongea? Una akili zinafanya kazi kweli vizuri kichwani kwako wewe? Mimi acha masiara. Umeacha masiara. Hujui mimi nagharamika vitu vingapi kwako wewe? Wala huyu hajui. Hivi mnakuwaje wanawake na wengine mnakuwa mnajua mnapotea kwa vitu havieleweki kabisa. Wewe utampendaje rafiki yangu sasa?
Kwa nini marafiki?
Sitaki kujua si marafiki au sio marafiki. Unachokifanya sio kitu kizuri.
Basi ndio hivyo, mimi ndo mpenzi wangu, nishakupa taarifa.
Kiota vipi kuhusu swali langu nililokuambia?
Swali gani?
Langu nakwambia, kwani hujui nilichokuambia?
Jibu gani?
Kwa mpaka nirudie tena.
Hivi kwa nini mwanamke gani ambaye uelewi? Nilishakwambia sikuhitaji. Nilishakwambia sikupendi. Mbona force dadangu?
Sio utaki mimi bado nakupenda.
Nilishakwambia sikuhitaji. Sawa.
Sawa. Nakuomba tafadhali.
Unajua ni mwanamke wa ajabu sana.
Utachagua wewe kusuka au kunyoa. Ila mimi ndo mpenzi.
Au sio ujali.
Eh.
Kusuka au kunyoa.
Yeah.
Jafeti. Jafeti. Jafeti, nimekuta mara ngapi? Wewe umeamua kuwa na mpenzi wangu, huyu ni mke wangu, ni mpenzi wangu. Wewe umeamua kuwa naye, basi sawa, mimi natakia ni maisha mema. Ila tambua kuwa nampenda sana mpenzi wangu. Na wewe mjali pia.
Wapi?
Mchezaji umeonaje?
Kawaka. Sema naonyesha nakupenda.
Bwana.
Maana alivyowaka. Jafet. Jafet, nimekuta mara ngapi? Aha, usampenda wewe. Basi sawa, lakini naomba umtunze. Maana mwenyewe nilikuwa nampenda sana, naomba umtunze umjali.
Napo rahisi huko kaenda kulia.
Basi akanivizia nje na kilungu.
Ah, wapi hawezi.
Kweli.
Anawezaje kukuvizia na kirungu kwa mfano? Anajua mimi naweza kutoka hapa.
Basi fresh. Haina noma.
Sema tumempabisha. Hatari nyama.
Sema safi mimi niingie.
Fresh basi baadaye.
Nyama. Shika maji yako. Nyama.
Tancheki basi.
Fresh usiwaze wala nini.
Yaani mimi katika maisha yangu sijai muonaga mwanamke ambaye anaweza akamtongoza mwanaume. Yaani hapo ndo wa kwanza mimi nakuona. Yaani kabisa umetoka nyumbani kwenu mpaka hapa eti mimi nakupenda.
Kwani ukimsubiria kidogo tu kwani kuna tatizo ama?
Sikiliza. Kama unataka kupenda, naomba nenda kampende mama yako. Sawa. Huwezi kunipenda mimi.
Eh? Yaani kama wenyewe wanaume si upoje? Kiona kile kinapendwa kinajishaua. Sasa imekuwa sikuhitaji. Sasa imekuwa sikutaki tu. Wenyewe ovyo, jishaua.
Unajua kwanza kitu kimoja, ndio maana nimekupigia simu leo. Nahitaji kumfukuza mwanamke pale nini nikizi. Sasa nafikiria plani hapa, hebu nishauri kitu kimoja. Tunamuondoa ondoaje pale nyumbani yule mwanamke?
Maana mimi kwa kweli hata sielewi tufanyeje hapa. Ujue yule mwanamke ni msomi. Alafu pia tukienda kichwa kichwa tunaweza tukafeli mpango wetu bosi wangu.
Sasa mimi nimefikiria kitu kimoja.
Ndio.
Tufanye hivi. Chukua simu ya mtu mwingine nitumie test ya kimapenzi. Alafu mimi nitakuwa na karibu na simu yake. Akifungua tu nitaforce niisome. Hapo ndio nitakuwa nipata sababu. Au umeonaje?
Mimi na mpango bosi wangu. Yaani naona hiyo sio idea nzuri. Ila mimi nilikuwa na mpango mmoja. Kwa nini usinitumie mimi?
Kivipi?
Yaani mimi niwe kama chanzo cha ugomvi.
Leo unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa mimi niende pale nyumbani. Nije kama nakuja kukuulizia. Wakati mimi tushaonana, tushapanga mipango yetu. Kwamba yaani tufanye kama fumanizi. Yaani wewe unanifumania mimi. Nikifika pale nitamuuliza shemeji, bosi uko wapi? Sasa ataanza kuniambia kwamba hayupo kwa sababu bosi tushapanga nimekuacha nje. Kwa mimi nitaanza kama namshika.
Mshike mke wangu mimi tena?
Hapana bosi wangu. Yaani tupo ndani ya mpango. Tayari mimi nikianza kumshika, wewe unaingia unafanya fumanizi. Maana kwamba yeye hatafahamu kitu chochote kuhusu mpango wangu mimi na wewe.
Plan nzuri.
Kweli.
Idea nzuri. Good idea. Sasa sikiliza, mimi nitakupigia simu. Naenda nyumbani kwanza.
Yes.
Nikifika nyumbani Nitamwambia nenda zangu kazini. Nikitoka nitakutumia sio unaingia. Ili na mimi nipate nafasi ya kurudi.
Sawa.
Sasa ukifika nijulishe.
Haina shida bosi.
Eh bwana Ibonge, good idea sana.
Kweli bosi.
Ewa boy.
Naam.
Tuonana bwana.
Poa poa bosi wangu. Poa. Sawa sawa bosi wangu. Asante. Asante.
Talk, no. Sitaki kusikia chochote. Naomba uondoke. Please. Sitaki kukufanya jambo lolote. Naomba chukua kichwa chako. Toka. Usishike. Mbavu. Ah, chukua kichwa chako. Toka. Sitaki kukusikia. Ah, sitaki.
Don't do this to me.
No. Let's go.
Please, please, baby.
No discussion. Don't discussion.
Please, please, please.
No discussion. Nisikilize nikwambie. Let's go.
No, I want to go.
No.
Please forgive me, babe.
Don't touch me! Go out! Go my house! Go!
I know it's my fault. Please, baby.
Usitake kuzua hapa mimi. Unakuletea wanaume ndani kwa nyumba yangu mimi. Wewe unakuletea wanaume mimi ndani kwangu. Eh? Hapo nitakuja wewe. Usinipa kesi mimi.
It's my fault, I know. Please forgive me.
Let's go. Get my house. Mbavu.
Vipi rafiki yangu?
Hata sio kweli.
Nini shida?
Unaona mimi niko sawa kweli?
Uko sawa, ndio maana nakuuliza vipi. Wewe sio huyu ambaye mimi nimemzoea.
Unajua leo nitoka zangu kwenye mihangaiko huko job. Nikafika kuna muda fulani niamua nimpigie wifi yako. Kwambia nataka nipite nikamsalimie. Niweze kuongea naye mawili matatu, unajua. Ah, sasa nashangaa nafika. Yaani kama kanifanyia surprise yani sijaelewa imekuwaje. Yaani nafika pale mara namkuta amekaa na mtu. Yaani sasa ile kuwa amekaa ni wewe unaokaa na mpenzi wako. Yaani bora angekuwa amekaa kiti hiki kiti hiki ningesema marafiki. Wamesogeleana hivi. Mazungumzo gani wanazungumza kama so ni mtu wake. Nikaona kiasi kesi nipe simu yako. Akachukua simu yake. Chukua simu yake. Message call zote unazokuwa naongea. Mimi maana kuongea kwa saa 9 usiku. Nikamuuliza huyu ni nani ambaye mnaongea kuliko hata mimi tunavyoongea? Huyu ni nani ambaye mnachati kuliko hata mimi tunavyochati mimi na wewe? Ah, nimechoka. Jibu nililopewa sasa. Nataka kujua ukweli, yeye ni mpenzi wangu. Hey. Nimehisi kutetemeka mwili mzima. Akanipeleka kunitambulisha kwake. Kwake huyo jamaa. Mshikaji wangu tu mmoja hivi, hata nahisi mwenyewe atajua ni marafiki. Hajui kama mimi naye ni marafiki. Mshikaji wangu mmoja tu anaitwa Jafet. Yaani nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa kweli. Yaani nahisi ingekuwa natamani nione shimo tu nidumbukie tu nipotee kabisa yani. Yaani sielewi.
Umesema nani?
Anaitwa Jafet, kwani unamfahamu?
Ah ah ah.
Basi ndio hivyo rafiki yangu. Yaani mimi sielewi hapa. Natamani ngoja nikaza nikapumzike, maana ukisikia tu anajinyonga kumbe matatizo yenyewe ndo kama haya. Mimi
Usifikie huko. Sema hivi. Nenda tu kapumzike sasa hivi.
Kwa nikapumzike, lakini sasa baadaye tutaonana basi.
Ah, poa.
Unajua fika wewe umebaki na mfariji wangu.
Usijali.
Sina mwingine. Basi sawa.
Hello. Subiri, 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 subiri. Sikiliza. Hayo mambo sio ya baby, sijui nini, achana nayo. Fanya ufanyavyo. Panga ratiba zako unavyopanga. Yaani ufanye chochote unachojisikia ukifanya. Lakini jua na leo nataka tukutane.